Ya, nipo na mwenyekiti wa CASFETA Chuo Kikuu cha Mkwawa na tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya mkutano wa Injili Mafinga. Labda naomba nikuulize kuhusu maandalizi ya mkutano huu yakoje kwa mwaka 2020 CASFETA?
Maandalizi yetu ni mazuri kwa kweli, watu wamejiandaa vizuri kama unavyoona, watu wana mwamko mzuri sana. Kama ni maandalizi ya rohoni, watu wamejiandaa vizuri, watu wanaonekana kwamba wameupokea swala vizuri sana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sana na tunatarajia kuwa na matokeo makubwa sana.
Ndio. Na mkutano wenu mnakwenda kufanya Mafinga sehemu gani?
Tunaenda kufanyia Mafinga Mbagala, Mafinga mjini, tunaita Mbagala. Ndio tunafanyia mkutano wetu pale katika kanisa la TG.
Sawa sawa. Kwa huduma gani ambazo mmetegemea kuzifanya kwenye mkutano ule?
Kwenye mkutano wetu tutakuwa na vitu vitatu, tutakuwa na semina neno la Mungu, pia tutakuwa na ushuhudiaji wa mtu kwa mtu, lakini pia tutakuwa na mkutano wa injili kwa watu wote. Kwa hiyo tumeweka huduma tatu ambazo tutafanya. Pia tunafanya huduma za maombi na maombezi, watu wenye shida mbalimbali tunawaombea na Bwana anawafungua. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunafanya kwenye mkutano wetu.
Amina, amina. Basi Mungu akubariki sana katibu, na nawatakia mkutano mwema. Mungu akafanye vitu vikubwa ambavyo hamjategemea, najua mmejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunategemea kabisa kuona vitu vikubwa vinatokea na tunaamini tutapata mrejesho kwa kitu ambacho mnakwenda kufanya katika mkutano wa Mafinga.
Amina sana, Mungu akubariki sana. Yaani tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu anaenda kujitokeza kwa viwango vya tofauti sana. Watu wa Mafinga wanaenda kumuona Mungu kwa viwango vya tofauti.
Ndio. Amina. Basi ubarikiwe sana katibu. Amina. Amina. Ya, nipo na mwanakasfeta pia mwingine ambaye anakaa mkutano wa Mafinga. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Catherine Yohana.
Catherine Yohana. Ya, nani mmoja wapo ambao mnakwenda kufanya mkutano ule Mafinga. Unazungumzaje mkutano kwa mwaka 2020 CASFETA?
Hakika mkutano wa mwaka huu utazama kwa namna ya kiroho ni mkutano ambao una utofauti sana.
Ndio.
Yaani kwamba kuna namna ambavyo Mungu anaonekana kabisa kwamba anaenda kutenda zaidi ya mikutano ambayo imeshaipita. Lakini pia ukiangalia kwa namna ya kawaida, hata mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa sana kupita mikutano iliyopita.
Ndio.
Lakini zaidi, yani tuongelee kwa namna ya kiroho kwamba kuna namna Mungu anaonekana kuanzia tuliko huku, kiasi kwamba tunaamini kwamba kuna mambo Mungu anaenda kuyadhihirisha huko tunakoenda.
Ya, ukiangalia ukichukua mikutano ya nyuma ambayo mmefanya mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, unadhani kuna kitu gani ambacho kimeongezeka mwaka huu?
Yaani mwaka huu watu wana mwitikio wa kiroho, lakini pia utayari wa kwenda, ambacho ni kitu kizuri sana na kina utofauti na mikutano mingine, kwamba tayari watu wanauelewa kuhusu umuhimu wa hii mikutano tunaenda kufanya, yaani umuhimu wa kwenda kuhubiri Injili. Kwa hiyo kuna yani ule mwitikio na utayari wa watu ni mkubwa kupita miaka ya nyuma.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mkutano mwaka huu utakuwa na mambo makubwa kutokana na maandalizi. Nadhani maandalizi gani ambayo mmejiandaa nyinyi kwa ajili ya kuona hayo matokeo ambayo nadhani ni makubwa kwa mwaka huu, maandalizi yapi ambayo mmeyafanya?
Tumejiandaa sana kiroho, lakini sisi tumejiandaa, lakini tayari tumeshajitoa ili Mungu akatutumie, akamtumie kila mmoja. Unajua kitendo cha kujitoa ili tutumiwe na Mungu ni kitendo ambacho kina matokeo makubwa sana. Sawa. Kwa hiyo yani watu wamejiandaa na pia lakini wamejitoa ili watumiwe na Mungu na sio watumike wao kama wao. Kwa hicho kitu ni maandalizi makubwa sana kwa hiyo sehemu.
Na mkutano huu utakuwa na siku ngapi?
Mkutano huu utakuwa ni wa siku 5, tutaanza tarehe 4 mpaka tarehe 8 mwezi wa 3.
Mpaka tarehe 8 mwezi wa 3. Basi Mungu akubariki sana, watangulie pia mkutano huu. Tunategemea tutapata mrejesho wa mambo makubwa ambayo Mungu atafanya.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.